Na mimi moja kwa moja nataka nimtumbukize Sowah kwenye ubao hapo. Hans Rafael, nikianza na wewe, nataka uniambie ubora wa Jonathan Sowah.
Jonathan.
Yes, swadakta kabisa, lakini pia na madhaifu yake akiwa uwanjani. Karibu.
Mimi sijali kwamba Sowah amekwenda Simba bure.
Yeah.
Mimi ninachojali ni kwamba Simba wamepata dude.
Eh?
Kulikuwa kuna ulazima kuanzia kwenye hiyo picha.
Of course, si hapa maswali Masanza alikuwa anahojiwa kwamba mimi mwenyewe nimezungumza hicho kitu jana, watu wakawa wananirushia mawe
Ndio.
Sio jana.
juzi, eh?
Leo asubuhi.
Jana pia kwenye mitandao pia kuhusu ishu ya usajili wa Sowah.
Okay.
Ndio.
Mimi sitaki kujua kwamba amekwenda bure. Mimi ninachojua ni kwamba Simba wamepata mchezaji wa maana.
Yeah.
Yani unajua hizi ndo signing ambazo Simba wanatakiwa kupata.
Okay.
Pata mchezaji ambaye ana quality. Sowah ni aina mchezaji ambaye kwa msimu anaweza akakupa 20 plus goals, magoli 20. Kama amecheza vizuri msimu wake hajapata injury wala nini. Sowah ni aina mchezaji ambaye anaweza kukupeleka huko ambapo umepakosa kwa muda mrefu. Kwa sababu he is a pure goal scorer. Anajua goli liko wapi. He is a true number 9. Ni aina namba 9 ambaye anafanya movement, anascore magoli. Na msimu uliopita ametuonesha picha mbili. Ametuonesha kwamba ni aina ya namba 9 ambaye anaweza kuoutpace defense ya timu pinzani, anaweza kuitoka kwa kasi. Kuna muda unajua timu nyingi sasa hivi zinafanya high defensive line. Yaani unakuta mstari wa mabeki umesogea mbele zaidi wakati timu inajenga mashambulizi. Sasa kunakuwa kuna gap kubwa sana baina ya mstari wa mabeki na golikipa. Hapa kunakuwa kuna mwanya mkubwa sana ambao unakuwa umebaki. Sowah ni aina ya namba 9 ambayo utamkuta anafanya movement hapa kwenye half space, maeneo haya hapa, kwa sababu anaamini katikati ya fullback wa kushoto na center back wa kushoto kuna nafasi, lakini katikati ya center back na center back kuna nafasi pia, katikati ya center back wa kulia na fullback wa kulia kuna nafasi.
Okay.
Kwa mara nyingi sana Sowah huwa anaombea mipira kwenye haya maeneo, hizi half space, nusu nafasi hizi hapa. So kuna muda timu pinzani imefanya high defensive line, mabeki wamesogea mbele, and then Sowah anahitaji penetration pass moja, pass mpenyezo moja, and then akimbizane na hao ma center back. Na nadhani msimu uliopita tumeona mechi dhidi ya Simba zote mbili, mechi ya ligi kuu ya mwisho na mechi ya FA ambayo Simba walitolewa. Nenda kamuulize Shemalon, nenda kamuulize Chamou Karaboue, ni mshambuliaji gani ambaye msimu uliopita amewalaza na viatu?
Yeah.
Watakwambia hatutamani kukutana na Sowah. Of course ni hao Singida ambao kuna muda walikuwa wanaamua wana sit back and then wanahitaji pasi moja ifike kwa Sowah and then awakimbize mabeki wa Simba. Na Simba kuna muda alikuwa anafanya high defensive line. So ilikuwa ni changamoto sana kuweza kudili naye kwa sababu ni aina mshambuliaji ambaye ana kasi lakini ana nguvu. Kuna muda unahitaji kumtoa njiani kwa kumwekea bega, sijui unampush lakini haendi chini. Akishasogeza mpira mbele then amekuacha na anajua goli liko wapi. Kwa hiyo ukitaka ku outpace defense, Sowah anakupa hicho kitu kwamba anaweza akaitoka defense ya timu pinzani kwa kasi.
Ndio.
Lakini kuna muda ambao unacheza na timu ambazo zina sit back. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu ambayo ukitazama mechi nyingi za ligi kuu, karibu mechi 20, 25, Simba anakutana na hizi timu ambazo ni za madaraja ya kati. Na Simba akikutana na hizo timu mara nyingi sana huwa zina sit back, zinapaki basi. Wachezaji 10 wote wako nyuma ya mpira. Hapa ndo unahitaji Sowah kuweza kufunga magoli ya tap ins, lakini pia ana uwezo wa kuscore magoli ya vichwa hewani. Ukikutana na hizi timu ambazo zina sit back, kuna muda hauhitaji pasi 20. Kuna muda unahitaji kuweka mpira pembeni, Kapombe ame overlap then akapiga cross kwenye box. So utamkuta ni aina mshambuliaji ambaye ni futi 6, anahitaji cross moja hewani and then aweze kuconvert na kichwa, tayari ni goli. Kwa hiyo kwenye kila aina ya matumizi ya namba 9 Sowah anakupa kitu. Kwenye kuitoka defense kwa kasi, lakini kufanya movements kwenye box, kwenye 6 yard box anahitaji crosses, sijui kufanya mikimbio ya kuchongwa, Sowah anakupa kitu. Ndio maana nimekuambia ni aina ya namba 9 ambaye amekosekana Simba tangu alivyoondoka Meddie Kagere.
Yeah.
Simba hawajawahi kupata namba 9 mwenye quality ya Sowah tangu ameondoka Kagere.
This time wameingia sokoni, wamempata Sowah. Ni aina ya mtu ambaye atakuja kukupa magoli 20 25 kwa msimu. Kama anakupa magoli 25, una Ahoua anakupa magoli 15. Mahema naye ameingia, tutakuja kumzungumzia, pengine anakupa goli 10. Una Mpanzu ambaye msimu ujao unatarajia atafanya vizuri zaidi kwa sababu tayari asha adapt, anajua ligi inahitaji nini, na anaweza akakupa goli 10 plus. Tayari Simba watakuwa kwenye hatua ambayo hawakuwahi kuwepo kwa misimu minne iliyopita.
Okay, sawa sawa. Pia vile vile
Hajazungumza kuhusiana na madhaifu yake.
madhaifu yake. Yeah.
Sehemu gani ambazo kwenye issue za kiufundi au anapokuwa uwanjani kidogo ni changamoto kwake na anapaswa kuiongezea kazi
Yeah. Yeah. Yeah, sahi, sahi.
Mimi binafsi mapungufu ya Sowah tu ni nidhamu.
ambayo haihusiani na masuala mazima ya kwenye technique.
Lakini mimi uwanjani namuona ni complete number 9. Na binafsi naamini kwenye ligi yetu ya Tanzania msimu uliopita Sowah ndo alikuwa namba 9 bora kuliko wote ambao tulikuwa nao.
Ndio.
Sasa kama una complete number 9 and then kwa asilimia 89 mpaka 90 amekamilika kwenye kila idara. Lakini kama ambavyo umezungumza, kila mwanadamu ana madhaifu yake. Mimi binafsi uwanjani sijaona madhaifu ya Sowah. Badala yake nitakuja kuangalia issue za nidhamu ambazo amekuwa anahusishwa nazo.
Okay, sawa sawa. Umeelezea vizuri sana. Sowah ameibua hoja kwamba Simba wana uwezo wa kumfanya mchezaji ambaye ana tabia mbovu, akitolea mfano Bernard Morrison kwamba alikuwa ni mtukutu, lakini ndani ya Simba pale alikuwa na utulivu wa hali ya juu kweli kweli. Na hili swali kamanda, niliwahi kukuuliza kwamba benchi la ufundi lina nafasi gani kumboresha mchezaji mwenye nidhamu mbovu? Hiyo nidhamu mbovu itategemea akiwa ndani ya uwanja, nje ya uwanja, na nafasi ya uongozi iko wapi? Swali langu leo nalirudia tena juu ya huyu Sowah kwa sababu tayari ametua ndani ya viunga vya Msimbazi. Karibu.
Yeah, nadhani wachezaji wasio na nidhamu huwa tunawaweka kwenye makundi mawili.
No. Okay.
Wapo wachezaji ambao hawana nidhamu ndani ya uwanja na wapo wachezaji ambao hawana nidhamu nje ya uwanja.
Ndio.
Kwa mfano ukimtaja kama Bernard Morrison. Bernard Morrison kwangu mimi sio mchezaji ambaye ana nidhamu ndani ya uwanja.
Ana nidhamu au hana?
Sio mchezaji ambaye hana nidhamu ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Yeah.
Ndani ya uwanja ana nidhamu kifupi.
Yes, kwa sababu mimi sikumbuki, labda watu watanikumbusha kwa sababu kumbukumbu pia ni kitu cha kuja na kuondoka.
Naam.
Sure.
I don't remember lini Bernard Morrison amepata red card akiwa anachezea Simba au Yanga. Lakini vituko vyake nje ya uwanja vyote vinaelezeka. Kwa mfano ile siku ametolewa sub kwenye mechi ya dabi ya Simba, badala ya kukaa na wenzie bench akaondoka moja kwa moja wakati huo akiwa Yanga. Lakini pia kuna incidents, kwa mfano alivua nguo kwenye fainali ya FA ilikuwa ile.
Kigoma ile.
Na kuna mengine ambayo labda hayajawahi kuripotiwa kwenye vyombo vya habari, lakini mimi nayajua kwa mujibu wa vyanzo vyangu.
Ndio.
Lakini uwanjani wakati mechi inachezwa pale
Kuna ile moja na kukumbusha kamanda, walikuwa kambini Simba, Morrison akaruka fence akatoroka. Kipindi kile CEO alikuwa ni Madam nani, Barbara Gonzalez, kamtwanga barua.
Babra. Sasa hizo zilikuwa nyingi sana. Hiyo alipewa barua kwenye tukio hilo tu, lakini kuna nyakati ambazo hazikutangazwa ama watu hawajui, na kuna offenses ambazo anakuwa accused of kuzifanya wakati huo.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka kuamini kwamba nyakati ambazo zimemtokea Sowah tukamuona amepata kadi nyekundu ama amefanya matukio ambayo yanaashiria mtu kuelekea kupewa kadi nyekundu, ni kwenye mechi mbili. Kuna mechi ile ya Simba ambayo alimuonyeshea shabiki ishara ya kidole, na kuna nyingine mechi na Yanga ile ambayo alikuwa, sielewi nini kilimtokea, alikuwa anafanya matukio ambayo yani unaona kabisa huyu mtu hayuko mchezoni.
Ndio.
Sasa mimi nataka kuamini kwamba Simba wamemsajili wakiwa wanayajua haya na wanajua jinsi ya kuya contain, kwa sababu pia hayaja spill over na kuwa tatizo sugu. Umeelewa? Kwa sababu wapo wachezaji ambao tunawajua. Nani anamkumbuka hapa Haruna Moshi Boban? He was a good player, lakini Boban wachezaji wengine walikuwa wanamjua kwamba ni mtu wa kureact.
Mimi hapa.
Yaani yeye ukimchezea rafu kidogo Anaweza akakupiga kipepsi, anaweza akakupiga ngumi na hiyo ikawa imekugharimu. Kwa hivyo moja kati ya vitu ambavyo Simba anatakiwa kuwa navyo makini, inaonekana Sowah ni mtu ambaye ana ile tunasema fuse ndogo, yani mtu ana hasira za karibu.
Ndio.
Kwa maana kwamba hiyo inaweza ikatumika kama silaha kwa wachezaji wa timu pinzani. Sio anamjua kwamba bana huyu kuna vitendo ukifanya atareact, kuna kitu ukifanya atareact.
Yeah.
Na wachezaji ambao wana hizo mentality wapo.
Yeah.
Mchezaji anaweza akafanya kitu indecent ambacho anajua wewe huwezi kuvumilia. Kwa mfano anaweza akakushika kalio.
No.
Anajua kabisa kwamba sisi kwa sisi wa Afrika mwanaume kushikwa kalio sio kitendo ambacho wewe unaweza ukakiona ni sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukareact
Na sio mwanaume peke yake. Yaani kumshika mtu bila hata matakwa yake, hata kama ni mwanamke.
uwanjani.
Yes.
Kwa hiyo
Yeah.
wachezaji wa timu pinzani wanaweza wakaitumia kama silaha kwa sababu wanamjua personality yake.
Ndio. Kamanda, naomba shikilia hapo hapo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.